Wakati mjadala wa nani producer mkali na ni nani producer mwenye hits nyingi sana Bongo unaendelea, Marioo bwana ameamua kuchukua nafasi yake na kumtangaza producer ambaye kwa upande wake anahisi kwamba ndio producer bora miongoni mwa maproducer wote Tanzania. Of course tuna maproducer wengi sana ambao wamefanikiwa kufanya kazi nzuri na kuja na hits nyingi kutoka kwa wasanii wengi, lakini S2kizzy bana ameishi kusema kwamba yeye ndio producer mkali na producer mwenye hits nyingi sana Tanzania nzima. Marioo ameamua pia kuchukua upande wake na kusimama na producer S2kizzy, na kupitia Insta story ya kwake alikuwa ameandika hivi, nataka nimnukuu ujue. Anasema kwamba tatizo, baadhi ya watu wachache wanapenda kujiona wao ndo itabidi waamue kukusifia ndo usifike tena kwa muda wanaotaka wao, lakini mtu ukikumbuka jitihada ulizofanya na ukaona haikuwa rahisi na ukaamua ujisemee mwenyewe, wao ndo hawapendi, na hilo ndilo linakuwa tatizo. Lakini jamani, to be honest, kuna producer gani sasa hivi anaweza kumfikia Zombie kwa hits nyingi na ngoma ambazo zinafanikiwa kimataifa? Mnyonge mnyongeni, ila haki ila kwa hili halina ubishi, labda kama mnaamua kuchangamsha genge. Binafsi napenda na kuwa inspired na namna anavyojituma kwenye kazi. Producers wengi noma wapo, blessed sana, ila kwa sasa he is the goat, na kuweka yani kila emoji kambuzi kabisa na emoji ya fire. Sasa kwa upande wa Marioo bwana anasema kwamba watu wengine wanapenda wao ndo waamue utasifika saa ngapi, wakusifie ndo sifa zako zifike, lakini S2kizzy bana ameamua kabisa kwamba hatakaa kabisa angoje kusifiwa. Yeye ameamua kujisifia kabisa na kusema kwamba yeye ndio producer mwenye hits nyingi na hits kali zaidi mjini sasa hivi na hamna producer ambaye anamfikia. Kumekuwa na kikao cha maproducer kwenye kituo cha Crown FM, nadhani kwamba ilikuwa ni hapo jana, na akakutanisha na maproducer kadhaa, lakini mjadala wenyewe haukuisha vizuri kutokana na kwamba ilibakia kwamba yeye ndio producer bora wa mwaka wa miaka yote, lakini pia ndio producer mwenye hits nyingi sana. Lakini pia huu mjadala tunaweza tukaumaliza hapa hapa kupitia comment section pale chini. Wewe pia umefanikiwa kukutana na hits nyingi kutoka kwa maproducer wengi na umefanikiwa kuona mkono wa S2kizzy kwenye kazi zake na umefanikiwa kuona pia mkono wa maproducer wengi wakali sana kama vile Aba, kuna maproducer kama vile LG, kuna maproducer kama vile nani Bwani Music, yani kuna maproducer wengi, lakini pia kuna maproducer wa Kongo ambao walianzaga kitambo akina P-Funk Majani, Master J, kuna maproducer kibao tu, Mika Mwamba, tunakumbuka kipindi ile, lakini mpaka kufikia sasa hivi, do you agree, unakubaliana kabisa kwamba S2kizzy anabakia kuwa the best producer kwa miongoni mwa maproducer wote walai kutokea Bongo, ama mshikaji tumpe tu time aweze kujitapa kutokana kwamba ni wakati wake? Maoni yako bana pale chini kwenye comment section itapendeza sana. Who is the best producer? Nani producer ambao unahisi kwamba ni bora kwako wewe, iwe ni producer wa miaka yote ama producer tu ambaye unahisi kwamba alishai kufanya kazi za kuheshimika kabisa Bongo nzima? Ukinipa maoni yako pale chini kwenye comment section bana, itakuwa vibe na itakuwa mzuka tena sana. Who is the best producer Tanzania nzima? Niambie pale chini kwenye comment section.